Unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu. Mungu kanena na Yeremia, kamwambia mfinyanzi, utampata mfinyanzi anakifinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Mungu kanena na Yeremia, kamtuma kwa mfinyanzi, utampata mfinyanzi anakifinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu. Jesus. Alimtuma Yeremia akamwambia, enda katika nyumba ya mfinyanzi, utampata mfinyanzi akifinyanga chombo ambacho kilichoharibikia mikononi mwake. Jehova mfalme akamwambia ya kwamba anakifinyanga tena atengeneze kile ambacho kinampendeza. Na hivyo Si tumekataa kuharibikia kwenye mikono ya mfinyanzi. Tumekataa kuharibikia kwenye mikono ya mfinyanzi. Mwambie Bwana siku ya leo, Jehova, nitengeneze, nifanye vile utakavyo. Sitakubali kuharibika, sitakubali kukaa vile ambavyo nitakavyo Bwana, maana wewe ndiwe mweza wa yote, wewe ndiwe Mungu wangu Baba. Zaidi ya yote utaitwa Mungu, zaidi ya yote Bwana utabaki kuwa baba yetu, zaidi ya yote mfalme wa ajabu, Mungu wa Jesus, Mungu wangu, tunakupenda, tunakuheshimu Bwana, tunasema wewe ndiwe Baba, wewe ndiwe mfalme, tunakuheshimu wewe mtakatifu mwenye enzi. Tutengeneze, utufanye vile utakavyo. Asante Bwana wa majeshi, asante Mfalme. We can make a joyful noise in the Lord. Amen. We can shout to Jesus. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Imekuwa permanent kabisa kabisa. Bwana sifiwe. Na kile ambacho tumelaunch mahali hapa siku ya leo, hakuna mwanadamu, hakuna kiumbe, hakuna ufalme ambao unaweza pinga. Bwana sifiwe. Tumeipata ya kwamba imekuwa permanent and permanent. Hakuna hata ngome, hata misingi ambayo inaweza kuiondoa. Bwana sifiwe. Mkiniharakisha kidogo inaweza kuwa better. Bwana sifiwe. Amen. Hebu tumwambie Bwana it has become permanent. Bwana sifiwe. What he has done in this place. Amen. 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 Simu iko chini. Pigia Yesu makofi ya juu. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent, permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Deliverance permanent. Healing permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. Permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. Permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Not by power, not by might, but by the Spirit of God. Bwana asifiwe. He's not by power, He's not by might, by the Spirit says the Lord. It's not by power, He's not by might, by the Spirit says. Oh, it's not by power, it's not by might, by the Spirit says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain must be removed. This mountain must be removed. By the Spirit says the Lord. It's not by power. It's not by power. It's not by might. By the Spirit says the Lord. Oh, it's not by power. It's not by power. It's not by might. By the Spirit says the Lord. We can make a joyful noise to the Lord. Amen. Hatutashinda kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Akamwambia Zerubabeli, hii milima ambayo iko mbele ya Zerubabeli lazima itafanyika kuwa ukiwa. Bwana asifiwe. Na hii these valleys must be filled. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wakati ambapo alimaliza pale, akasema I am more than a conqueror. Amen. Maana nilipewa ushindi, hakuna mlima ambao ungesimama mbele yangu. Na hivyo ndivyo ilivyo. Wewe ambao umeingia mahali hapa, you are more than a conqueror. Amen. I am more than a conqueror through Christ my Lord. I am more than a conqueror through Christ
One-sided. He talks about intercession, talks about supplication, high praises, talks about prophetic declaration. Prayer is wide than what we know. So we are still in the place of prayer. Praise the name of the Lord. Worship him. May God bless you. May the Lord God bless you. Kindly have your seat in the high places. We said we are not seated on these seats. We are seated in the high places with Christ where he is. Hallelujah, hallelujah. We are almost summarizing the part of prayer. Kindly allow me to welcome our elder, Simon, to come and make a prayer for our nation. Prayer for our nation. A different kind of prayer. We are from high places. We are from high praises. We are from prophetic declaration. We did supplication. We did intercession. Now let's do the other kind of prayer. Praise the name of the Lord. Amen. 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 Kindly welcome him in the altar in the name of Jesus. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mna furaha kama mimi? Wangapi hawajafurahia? Ni wangapi hawajafurahia? Wangapi hawajafurahia? Naona zote tumefurahia. Tumpigie Yesu shangwe na vigelegele. No, no, please. Sio makofi, msipige makofi. Nataka sauti. Wenye nilisikia mkisema pa pa, hiyo nataka tupigie Yesu vigelegele. Haleluya! Sitawaforce sana, ninajua mumeitana. Thank you our mom. Thank you our senior pastor. Thank you for everyone who is in our midst. Nafikiria hii kitu ipangwe mara mbili kwa mwezi. It's very nice. Very nice. And so sweet. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na uzito nikiingia, umetoweka. Nilikuwa na mawazo mengi, yameenda. Nimeachwa nikiwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimelemewa na maisha, nimesikia nitaanza upya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijui moyo wangu ulikuwa umerudi chini, lakini nimejua siri ni maombi. Siri ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua mumekuja na si kwa sababu hamuna mambo ya kufanya. Leo ndio inakuwaga sisi tu ndio huwa tunachukua pesa sana, lakini pesa bila Mungu is vanity. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweze kuomba kwa sababu ya taifa letu. Na kabla tuombe, tumeambiwa tukue watu wa neno. Ni laini moja tu nitakuja nataka kuisoma. In the book of Joshua chapter number 3 verse 17 inasema hivi: nao makuhani walichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katika Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu hadi taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo laini tu. Wakati ni kama huu ambao tunahitaji Mungu. This is the time that we need God. Si ule wa kuambiwa amini, tunahitaji Mungu yeye mwenyewe. This time in our nation we need God. In our businesses we need God. In our families we need God. Maana Yordani imekuja imebebana. Yordani mto umefurika, umebeba miti, umebeba manyumba, umebeba takataka mingi. Lakini sisi ambao tumefichuliwa siku ya kusimama katika uwepo wa Mungu ni kama siku ya leo ambayo umeachana na kila kitu, umekuja usimame mbele za Mungu mpaka watoto your generation wavuke Yordani waende nchi ile nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu imeniingia tu na nikasikia ya kwamba chenye ninafanya siku ya leo Ninakifanya kwa sababu ya my generation. What I'm passing through today, my sons and daughters, na kizazi ambacho kiko nyuma kisije kikapitia. Bwana Yesu asifiwe. Katika taifa letu la Kenya tunahitaji msaada wa Mungu, sio msaada wa MP, sio msaada wa president ama minister ama MCAs, lakini tunahitaji msaada ambao ni wa Mungu. Yorodani ambayo inaitwa Kenya imebeba sana, imechukua bishops. Bwana Yesu asifiwe. Yorodani ilikuja iliitwa corona, ikabeba na ikabeba na ikabeba, na hata saa hii bado tunasikia kuna nchi za nje bado wamezama katika Yorodani, lakini sisi Bwana ametutoa katika Yorodani na tushavuka tukaenda nchi nyingine, na ndiposa tuko uhai siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaaminia Mungu hata wakati huu, wakati tunaelekea general elections. Yaani juzi tumehubiriwa hapa with our dad, akatuambia Yakobo alibingirisha jiwe peke yake na lilikuwa limelemea watu wengi, na kondoo za Labani zikakunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. This is the time to speak life to the nation of Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Tusiangalie jeshi, tusiangalie serikali ya nje, tuangalie aliye juu, mwenye tumesema amen. Hakuna mwingine kutoka chini kuenda juu, ni yeye pekee aketie katika kiti cha enzi. Yeye ndiye tunamwangalia, yeye ndiye msaada wetu. Hauna godfather, hauna polisi hata mmoja kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hauna mtu wa kupigia simu, tumevamiwa, but our God and our creator. Hallelujah. Na tujue ya kwamba hii Yorodani lazima tutavuka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Situamke. Na hii lazima tusimame. Hatuwezi keti chini. Tusimame kabisa. Na ninataka uchukue our country Kenya. Tuachane kwanza na Tanzania na Uganda. Hii yetu. Huwezi lete chakula kwangu kama wewe hujakula. Lazima tujitangulie sisi wenyewe. And our Kenya, it's like this church. I want some people to at that corner. Some at that corner. Wengine katikati. Na hata ikiwezekana wenye walikuwa kwa praise wakuje huku. Me, I want to do it practically. Si ile sitaki imani ambayo haina mwelekeo. Kwa ile kona nahitaji watu na pale. Maana nchi yetu ni kama hili kanisa. Na ni lazima we have to overturn. We have to overturn every plan of the enemy against Kenyans. Watu wenu wako wapi? Tuna watu bonde la Ufa, tuna watu pwani, tuko na watu kutoka Western, North, East, South and West. Wakenya wamejaa, na kuna mpango ambao unapangwa kuzimu wa umwagikaji wa damu. Hata wakati unatembea, anza kunena na huu mchanga, utosheke na damu ambayo imechukuliwa, damu ambayo imemwagika katika huu mchanga. Lazima tuutangazie that enough is enough. Lazima tutangazie mipango ambayo inapangwa kuzimu, mipango inayopangiwa katika hizo kona. Make sure that you overturn. Haujui ni nani wako anaweza kuwa kwa ile kona, haujui ni nani wako anaweza kuwa kwa kona nyingine, lakini siku ya leo tuko na mamlaka ya kupingilisha lile jiwe la kupangua ile mipango ambayo inapangwa kinyume na biashara zetu, inayopangwa kinyume na watoto wetu, inayopangwa kinyume na kanisa. Kumbukeni wapendwa wa Mungu, wakati nchi yetu haina amani, mkutano kama huu tulio nao siku ya leo huwezi fanyika. Wakati kama siku ya leo, jinsi ambavyo tumekuwa mahali hapa, hatuwezi tukapatana. Wakati nchi yetu iko na vita, wacheni tuombe, Tukiachilia damu ya Yesu, tukiachilia ukombozi wako, tukikuomba Bwana ukatuonekanie, anza kutuficha kuanzia wakati huu, tukitangaza mwezi wa Juni na Julai, tukitangaza hata mwezi wa Agosti, tukitangaza damu ya Yesu. Ficha watoto wetu, ficha kanisa lako, ficha kanisa lako, ficha wazazi wetu wanaoitanishwa na sisi, kabila.
Uchaguzi utafanyika na hakuna umwagikaji wa damu. Bwana wa majeshi, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika yatosha. Hakuhitajiki damu hata ya kondoo, hata si ya watu Bwana, hata ya wanyama haihitajiki. Damu yako pekee ya mwanao Yesu Kristo ilitosha. Na Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakuamini kuanzia siku ya leo. Hatutakaa kama wakimbizi, tutalitangaza neno lako Bwana. Inua kanisa lako Bwana katika kona zote za nne za Kenya Bwana, tukitangaza revival, tunatangaza revival kuanzia mioyo yetu Bwana, kuanzia nyumbani kwetu Bwana, hata kanisani letu Bwana. We declare revival in the name of Jesus Christ. Tunaamini ya kwamba Bwana unaweza. Tunaamini ya kwamba Bwana unaweza. Wewe uliyegawanyisha bahari la Shamu ikagawanyika Bwana, wana wa Israeli wakavuka. Politician ni kama nani mbele ya uso wako? Wewe uliyemtoa Nebukadnezar ukamfanya mnyama kwa miaka 7, kiongozi ni kama nani mbele ya macho yako? Wewe ni Mungu yule yule tu uliyekuwa jana na hata leo na hata milele, hautabadilika. Tegemeo letu ni wewe Bwana. Tunaomba ukatuokoe, twaomba Bwana ukatuinue, twaomba Bwana ukatukumbuke. Kuna wenye hugawa biashara za watu, wanasema election ikifanyika hii biashara ni yangu. Biashara zetu tunazifunika kwa damu ya Yesu. Utajiri wetu tuwaufunika kwa damu ya Yesu. Wengine hugawana mpaka watoto na mabibi za watu na hata wazee wa watu, lakini familia zetu especially wenye wako mahali hapa na wenye wanaitanishwa na jina lako Bwana wa majeshi, tulinde, tufunike, tufiche, tupiganie, na Bwana uzidi na kutuinua. Tunatangaza Kenya for revival. Tunatangaza Kenya for revival. Imara Daima, Mukuru kwa Njenga for revival. Katika jina la Yesu, zidi na kujidhihirisha, especially wazee wa kanisa hili. Bwana, tunanena revival ndani ya mioyo yao. Kikundi cha wamama, tunanena revival. Tunanena revival katika kikundi cha wamama, katika kikundi cha wanarika. We declare revival in the name of Jesus. Wacha mbegu yako ikachipuke na wacha tukafanyike kile ulichotupangia hata kabla tuumbike, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu yatosha katika maishani mwetu, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tumpigie Yesu makofi. Thank you so much. Tuketi please.
Thank you so much. Hallelujah. Beloved, you do not know the power that is released when gods, that's where we started this morning, when gods begin to project prayer towards a certain direction. And to confirm what I'm telling you, once upon a time before many of you were born, in the year 2002, I was in first year in college. And I remember attending an intercession meeting in City Hall. At that time, Mungiki was an issue in this nation. I'm trying to put strength in what we are saying. When gods meet together and begin to project prayer towards a certain direction. And I remember in the middle of prayer, the person that was leading intercession was a prophet. And he said, "Thus says the Lord, Mungiki shall be no more." And believe you me, That name is gone. Praise the name of the Lord. The kind of volcano that erupts when gods sit together and project power towards a certain direction. Praise the name of the Lord. And so I'm telling you, that which was projected, that which was birthed here, because some of you gave birth here. Some of you were launched out to dimensions of ministry here. Some of you were launched to different realms of operations here. That which has been born of God will overcome the world. Praise the name of the Lord. Allow me to welcome Mom to come and grace the occasion before we summarize. Mom, you're welcome. Yes, you're welcome. Kindly celebrate her. Hallelujah. We thank God for you. We thank God for the grace of God in your life. We thank God for that which is doing in your life.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimefurahia siku ya leo. Tangu asubuhi tumekuwa mbele za uwepo wa Bwana na namshukuru kwa ajili ya ili jambo ambao Mungu ametuwezesha. Ni maombi yangu, tulikuwa nakumbuka mzuri sana, tulikuwa hapa last December tukivuka mwaka na tukadedicate mwaka mbele za Bwana, si ndio? Na wakati tulipeana mikononi mwa Bwana, kuna kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua, and I thank the Lord kwa ajili ya siku ya leo imetimia. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yangu ilikuwa ni sawa, tumededicate mwaka mbele za Bwana, tukasahau kumbe kuna miezi iko hapa katikati, unaweza beba mimba na uzae before mwaka iishi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu tuwezeshe, tukianza mwezi tukuange na prayers, itakuanga powerful. Amen. Na nashukuru Mungu kwa ajili imeanza kutendeka. I thank the Lord kwa ajili ya wewe na mimi tumeingia mahali hapa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wapendwa wenye niliwapata hapa before saa 2. Bwana wabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba it's not in vain kutafuta Mungu. Kunaye malipo ambaye Mungu atatulipa. Bwana Yesu asifiwe. Tena mara tena namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Bwana ambao tuko pamoja naye siku ya leo. Ndio alikuwa launch apeane neno ya siku ya leo, lakini hatuko pamoja naye. Kuna mzee wetu alienda kukaa na Bwana na akaitwa akaweze kuzika huko, lakini akanituma akaniambia ya kwamba nisalimie wapendwa na ako pamoja nasi katika hii maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi wa Bwana ambao anapenda maombi. Wakati alisikia ya kwamba tumetangaza hii maombi, alifurahia sana. Angetamani akuwe mahali hapa, lakini but next month tuko pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Saturday ya kwanza ya mwezi, Saturday ya kwanza ya mwezi takuanga tunatangaziwa na wa programa. Bwana akubariki sana. Umetusalisha siku ya leo. Nasikia our elder Simon, nilikuwa nimuite Timotheo. Amen. In fact, unasikia aliingia akiwa ako chini na amepata nguvu. Kuna watu hapa waliingia hawana tumaini mbele, lakini watatoka hapa na tumaini kwa ajili ya maombi ya siku ya leo. Tuache kutarajia maombi ya Jumapili. Maombi ya Jumapili haitatuweza wakati huu vile tuko nchi yetu ya Kenya. Maombi ya Jumapili haitatusaidia. Lazima tuinuke kimaombi zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimefikisha. Basi nataka tusome neno kiufupi. Tulikuwa tumeambiwa kutoka saa 3 mpaka saa 8, lakini kama we ni mtu wa madhabahu unapaswa kukua hapa before saa 2. Tulikuwa na mtumishi wa Bwana Jumapili akatuambia ya kwamba Kama unajua una vituko usipande, na kama unajua hujaomba usipande. So ndio nawaambia ya kwamba kama una hudumu mbele ya madhabahu katika hii sasa maombi ndio nasema mimi siongei kuhusu Jumapili. Naomba hii maombi sasa ukue hapa before saa 2. Amen. Bwana akubariki mtumishi wa Bwana Githurai, Rapture Githurai. Najua ya kwamba tutaenda mbali. Ulikuwa unanisukuma hii maombi niweka. Bwana akubariki. Amen. Amen. Sasa nataka tusome neno la Bwana. Tusome neno la Bwana kwa wenye wanatutazama kwa runinga. Hii ni Rapture Church. Leo tulikuwa na ibada ya maombi mahali hapa. Tulikuwa tunaombea watumishi wa Bwana, tunaombea wateule na tunaombea nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo unapotutazama, Mungu akubariki sana na akutendee mema. Tunaposoma neno la Bwana, tunataka kusoma neno la Bwana. Mtumishi wa Mungu ameinguzia, nikauliza asipite hapo mbele. Joshua chapter 6. Sina Bible ya Kiswahili, naweza saidiwa na hii. Joshua chapter 6 verse 1. Tunaangalia kitabu cha Joshua chapter 6. Kuna mstari pale ambao tunaangalia ambao Biblia inasema ya kwamba basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa. Biblia ukiona ikiongeza kabisa, ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Kwa Biblia ya Kisungu inasema ya kwamba now Jericho was securely shut up because of the children of Israel. None went out and none came in. Bwana Yesu asifiwe. Verse 2 inatuambia kwamba, na before niende fungu la pili, niende verse 2. Biblia inasema ya kwamba Yeriko ulikuwa umefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Haukuwa umefungiwa watu wengine, haukuwa umefungiwa wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa umefungiwa wateule. Ulikuwa umefungiwa wateule. Hakuna aliyetoka wala aliyeingia. Hebu angalia hiyo maandiko, kama hakuna aliyetoka nje na mwenye aliingia, hebu chukua hiyo ilikuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba hapo chini sasa kukatuma mtumishi wa Bwana ambao alikuwa Joshua, akaambiwa ya kwamba verse 2, Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na wafalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji huu mara moja, fanya hivi siku 6. Bwana Yesu asifiwe. Yeriko ilikuwa imefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli, naye Mungu akanena na Joshua akamwambia ya kwamba nimekupea mji huu mikononi mwako, hata kama imefungwa. Joshua, nimekupea. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa siku ya leo, na ndio maana tumeweka maombi ya kila mwezi. Tukifungua mwezi tunaudedicate mikononi mwa Bwana, kwa maana kuna baraka ambazo tumezuiwa tusiwahi zipata, lakini kwa ajili ya maombi, lakini kwa maombi, lakini kwa maombi, lakini kwa maombi tutazipata. Bwana Yesu asifiwe. Joshua akaambiwa ya kwamba na Mungu, nimekupea. Biblia inasema ya kwamba akaambiwa na Mungu, nimekupea mji Mikononi mwako, fanya hivi, akapewa pattern. Bwana Yesu asifiwe. Vitu za mbinguni zinakuanga na pattern. Vitu za mbinguni zinakuanga na pattern. Kama uombi huwezi pata, kama utafuti huwezi pata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo adhuhuri ya leo nimeleta mambo mawili kwa ajili ya kufungua our destinies, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya kazi zetu, kwa ajili ya biashara zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeleta mambo mawili: kuomba. Ukiwa muombezi, hakuna kitu chochote kitakuzuia maishani mwako. Ukiwa muombezi, hakuna kitu chochote kitaingia katika ngoma yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia Biblia inasema ya kwamba kuna mama ambao alikuwa amefungwa tumbo lake. Kuna mama ambao alikuwa hapati watoto, lakini mwenzake alikuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na to unlock, kufungua hizi baraka ni through maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tuko mahali hapa siku ya leo kufungua chochote ambacho tulinyimwa maishani mwetu, kufungua chochote. Biblia inasema ya kwamba Jericho ilikuwa imefungwa purposely for the children of Israel wasiingie. Lakini Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akanena na Yoshua akamwambia ya kwamba nimekupea Yeriko, nimekupea huyu mji, ni wako, uko mikononi mwako. Kama umepewa baraka na mbingu ni zako, hakuna yeyote wa kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Kile chetu ni kuomba, na tuko hapa kuunlock baraka ambazo zilifungwa maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtu ambao napenda maombi sana. Maombi. We are here to unlock. Kama vile Hana mtumishi wa Mungu alikuwa anakwea mlimani year by year, mwaka kwa mwaka alikuwa anaenda mbele za Bwana, lakini alikuwa na kilio katika moyo wake. Biblia inasema ya kwamba wakati alitambua, sio Elikana anapeana watoto, sio fulani nini anapeana baraka, kunaye aliye juu ambaye tunamwabudu katika madhabahu haya, ndiyo anapeana kila kitu ambacho unamhitaji siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Adhuhuri ya leo, Jeriko ilikuwa imefungwa kwa ajili ya Israeli, kwa ajili ya wana wa Israeli. Wale wengine hawakuwa wamefungiwa. Israeli, baraka ziko pale, lakini zimezuiwa. We are here to unlock. Tuko hapa kumuita Bwana zifunguliwe. Tuko mahali hapa kumuita Yesu kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya kazi ya mikono yetu, kwa ajili ya biashara zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Bwana akaambiwa ya kwamba nimekupea Jeriko, jinsi Mungu ametupea. Kuna watu ambao mahuduma imekwama miaka mingi. Kuna mahuduma hapa, kuna watu hapa, kuna watumishi wakubwa wa Mungu mahali hapa, lakini hawajui waanze wapi ama wamalizie wapi. Huduma ambao Mungu ameweka ndani ya maisha yao hawajui waanze wapi, lakini niko na neno lako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa imefungwa jinsi Israeli walifungiwa, hakuna yeyote aliingia, hakuna yeyote alitoka. Biblia inasema ya kwamba wakati Joshua alisimama akasema ya kwamba Mungu wa majeshi ametupea huyu mji, tutazunguka siku 6 na mara ya 7 tutaingia Jeriko. Bwana Yesu asifiwe. Vile neno la Bwana ilikuwa imenena ilitimia. Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema Mungu wa majeshi atatubariki tutokapo na tuingiapo. Tutokapo kwa manyumba zetu, tuingiapo kwa manyumba zetu, atatubariki. Anasema ya kwamba atatubariki mjini, atatubariki mashambani. Imetimia maishani mwako siku ya leo. Swali iko hapo, imetimia. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa utokapo. Neno la Bwana ni ndio na amina. Bwana Yesu asifiwe.
Naongea kuhusu vitu mbili, kuomba, jinsi Hana alivyoomba, jinsi Hana alivyoomba mpaka ikatendeka. Tunahitaji wazee siku ya leo, tunahitaji wamama, tunahitaji wanarika ambao watasimama kwenye pengo, aseme ya kwamba hata kama imefungwa nitapewa njia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama imezuiwa na nani, hata kama ni Nebukadneza ako mahali pale, lazima nipenye nichote maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Amen. Nimesema nitaongea vitu mbili, kuomba na kutoa. Ukishika hayo mambo mawili, kuomba na kutoa, kuomba na kutoa. Ninaposema kutoa, usianze kutetemeka moyo wako. Ninapoanza kusema kutoa, kuna vitu mbili ambazo kama unataka kufanikiwa maishani mwako, na kama unataka kumuona Mungu maishani mwako, na kama unataka mbingu yako isifungwe, kuomba na kutoa. Kuomba na kutoa. Pray and giving. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yobu, Ayubu mtumishi wa Bwana alikuwa, Biblia inasema alikuwa anatolea watoto wake. Sijui ni wangapi siku ya leo wanasimamanga na bahasha, anatokanga anasema hii ni ya fulani, wacha nitumie, kuna mama napenda sana our governor. Hii ni ya Alpha, hii ni ya Faith, hii ni ya Tina, hii ni ya Victor, hii sasa ni ya Gishoni mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu mtumishi wa Bwana alisimamisha boma yake kwa ajili ya kutoa. Alikuwa akifikiria watoto wake wametoka nje, akanasema ya kwamba nitatolea wanaweza kuwa wamechukiza Mungu, anawatolea sadaka. Pigia Yesu, Bwana Yesu makofi. Alikuwa anamtolea Bwana. Enda usome hiyo kitabu cha Job, jinsi alivyokuwa anatolea watoto wake sadaka, alivyokuwa anaombea watoto wake, alivyokuwa anasimama na boma yake. Na najua ya kwamba utaenda kubarikiwa na utaenda kuona wema wa Bwana maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Maombi, maombi. Leo tunaongea maombi na kutoa. Chenye kilisaidia Daudi mtumishi wa Bwana, hata kama alikuwa na ametenda nini, ni kukaa miguuni mwa Bwana, kuomba, kumuita Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba ndiko kutatusaidia katika maisha yetu na katika boma zetu. Bwana Yesu asifiwe. Jeriko ikawa imefungwa, hakuna yeyote alitoka wala kuingia, hakuna yeyote. Lakini Mungu akapeana pate, akaongea na mtumishi wa Bwana Joshua, akamwambia kwamba Jeriko nimekupea mikononi mwako, enda, enda, chukua. You shall march around the city, all of men of war. You shall go around the city once. This you shall do 6 days. And the 7 priests shall bear 7 trumpets of ram, all before the ark. But the 7th day you shall march around the city 7 times, and the priest shall blow the trumpets. Then it shall come to pass. Itakuja kupita. When they make a loud blast with the rams horn, and the men, when you hear the sound of the trumpet, all the people shall shout with a great shout. Then the wall of the city will fall down flat. Tumekuja kuangusha maukuta zote sasa. Hii maombi ambao tumeweka kuanzia leo tarehe 14 Mei, kuanzia sasa kila ukuta ambao unatuzuia tumekuja kuziangusha, na itaangushwa na maombi, itaangushwa na maombi, itaangushwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Itaangushwa na maombi, itaangushwa na maombi. Hakuna yeyote ukuta ambaye ako katika maombi haya, hakuna ukuta utasimama mbele zako kuanzia sasa. Hakuna ukuta utasimama mbele zako kwa jina la Yesu Umepewa silaha. Tangia asubuhi tumekuwa tukisomewa neno hapa, tunaambiwa we are small, we are God. Sisi ni tumiungu tudogo. Bwana Yesu asifiwe. We are God. Kwa hivyo Biblia inasema, mtumishi wa Bwana ametuambia kwamba kama mtoto wa nyoka ni nyoka, kama sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni miungu ambao ni takatifu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna ukuta kuanzia sasa, hakuna ukuta utasimama mbele zako. Kama Yoshua alipewa, Joshua alipewa, akaambiwa ya kwamba utazunguka mji huu siku 6 na siku ya 7 mtapiga kelele na ukuta utaanguka. Ukuta, hakuna ukuta utasimama mbele za Joshua, na hakuna ukuta katika familia zetu utasimama kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ukuta wa ukosefu, ukuta hata wa kukosa ufunuo, ukuta yeyote ya kupata nyimbo na zinapotea, kuanzia sasa hakuna ukuta utasimama mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Biblia inasema ya kwamba kunaye mwanaume ambaye alimulilia Bwana, aliomba. So maombi ni kitu ya muhimu sana katika maisha yetu, katika familia zetu. Maombi ni ya muhimu sana. Biblia inasema ya kwamba kunaye mwanaume anaitwa Hezekia, alikuwa mfalme. Aliletewa ripoti ya kwamba atakufa, lakini akageukia ukuta akamuomba Bwana. Akamuomba Bwana, akamwambia ya kwamba hivi na hivi nimekuwa nikitenda hivi na hivi na hivi na hivi. Unasemaje Bwana? Kifo ikakanzuliwa. The death was cancelled. Akaongezwa miaka 15. Nasema hivi, hakuna ukuta utasimama. Hezekia aliangusha ukuta wa kifo. Ni sisi kama kanisa la Yesu Kristo tusimame kwenye pengo kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, kwa ajili ya familia zetu. Ni sisi tusimame kwenye pengo, wateule wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba sisi tutakopesha, hatutakopa. Tutakopesha na hatutakopa. Tuko mahali wapi? Tuko wapi sasa? Tuko wapi kanisa la Yesu Kristo? Tunataka turejeshe kanisa kwenye misingi ya mitume ambao walikuwa wanauza vichaka zao wanaleta kwenye hekalu la Bwana. Kwa hivyo ukiona wakiuza akina Barnabas wakiuza vichaka, walikuwa na maplot. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamebarikiwa. Haleluya. Wanauza wanaleta, wanauza wanaleta. So tunataka kurejesha kanisa la Yesu Kristo kwenye misingi ya mitume. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi zaidi. Unaweza piga zaidi ya hapo kama hakuna ukuta ambao utasimama mbele zako adhuhuri ya leo. Hakuna ukuta yeyote utakaosimama mbele zako. Hakuna ukuta, ukuta wa ukosefu, ukosefu wa kazi, hakuna ukuta utasimama mbele zako. Kwa jina la Yesu Kristo lenye uweza, simama kwenye miguu yako. Simama kwenye miguu yako. Tumekuja kuomba, tumekuja kuita Bwana. Jinsi Joshua alipewa pate ya kuzunguka, tunataka tufanye jambo ambao mbingu maukuta yote ambayo iliyo mbele zetu itatuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa giant kwa Israeli. Ilikuwa giant. Ilikuwa giant mbele ya Israeli. Wakaanza kuogopa. Lakini mtumishi wa Bwana Joshua alipopewa pate, akaambiwa ya kwamba endeni mzunguke na makuhani wawe mahali pale. Makuhani wawe pale, wakanyange na wapige kelele, kuta ya Yeriko utaanguka.
Ulianguka. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko mbele za uwepo wa Bwana. Nimesema ya kwamba we are standing with our families. Tunasimama kwa ajili ya biashara zetu. Biashara za wateule ndio zinapasa kuwa ziko juu. Ninapoongea hivyo, biashara za wapendwa ndio ziko chini. Lakini Mungu amepeana opportunity. Mungu amepeana opportunity ya kuinuka katika maombi ili Mungu akarejeshe kile ambacho alinena kwa ajili ya neno lake. Mungu amepeana opportunity, na opportunity ndio hii. Opportunity iko hapa sasa. Uliitie jina la Bwana. Na najua ya kwamba tutaenda mbali. Amen. Naomba mtumishi wa Bwana ukuje utuongoze kwa hiyo neno. Na najua ya kwamba Mungu atatubariki. Tupigie mtumishi wa Bwana makofi. Tumpigie mtumishi wa Bwana makofi. Hakuna ukuta utasimama kwa ajili ya wapendwa hawa. Jinsi wamejitoa kusimama kwenye pengo kwa ajili ya kanisa la Yesu Kristo. Naomba ukuta, hakuna ukuta utawahi simama mbele zao. Mungu akaweze kutetea watoto wao mpaka generation ya 4. Amen. Welcome.
Amen. Amen. God bless you, Mom. What is prayer? Prayer is the key. And what is the meaning of the key? Is to give you an access so that you can enter. When you enter into that house where the golds are being hidden, that is the time you go there and then you receive. When you receive them, now you can have the power to enjoy what you have already received from the place that it was hidden. That is the meaning of prayer. Prayer, when you pray, things change. It's out of prayer that you receive. It's out of prayer that you conquer the gates of your enemy. It's out of prayer that you break the bonds of your enemy. It's out of prayer that you access the place that you were never meant to enter. Why? When you enter with prayer, then you add on top giving. Wewe. This man called Daniel, he was not a normal man. When they said, now we are going to do this one, then the Bible says, when he discovered that the altar has been signed, then the Bible says he went to inner, the upper room, then he bowed down 3 times a day. And I am telling you, they wanted to slay him, but they were slain instead of him. Prayer. There is nothing as powerful like prayer. Some people, they may look at this day, they think that you have wasted your day. It's not wasting your day. It is accessing the treasures that have been hidden. Rishakaba, Rekete, Makabababa, Rikanterebo Mashikababa. Yes, Lord, we worship you today. Lift up your hands and tell God something. Lord, I have entered into your house. Today I have come to take the key that you have given to me. I have come to take the key to access the treasures that have been hidden. Lord, I have entered unto your sanctuary. I am now coming to take what you have told me to take. And God, you said that whenever I will step on, I shall partake that place. Just tell God something. I have entered unto your house. I have come to take the hidden treasures. Harakabababa. Resheketete. Makababababa. Just tell God something.
It shall be given. If you knock, it shall be opened. And if you seek, Rakataba, you shall find. We have come so that we can partake our blessings. Father, we thank you. Father, we lift up our voices. We have come to say thank you, Jesus. Look upon the way your word has come, the way you spoke to your servant Joshua. Rakata Baba. Oh Jesus, you said to your servant Peter, Peter, you are the rock, and the way you are standing, I'll build my church. No gates of hell shall prevail against it. Oh Jesus, we have entered into your house. Look upon your servants. Look upon your servants. Every closed door, it shall be opened. Every closed gate, it shall be opened. Every closed windows, they shall be opened. Father, we thank you. Thank you for opening those doors. Thank you for opening those gates, Lord. Thank you for giving us the treasures. Father, we thank you, Jesus. Father, we thank you, Jesus. Look upon your daughters. Look upon your daughters, Lord. These are the daughters of Zion. Look upon your daughters, Jesus. Father, Father, they have gathered in your presence. Look upon our children, Lord. We have come on their behalf, Lord. Father, we thank you because of them. Look upon your ministers, Lord. You promised us, Lord, that you're going to give us the treasures that have been hidden. Now they are becoming. We are unbreakable. We are untouchable because we have come to pray so that we can receive that which heaven has received, has given. Father, we thank you. Father, we lift our hands unto you. We say there's none like you. King of glory, mighty Savior, Lord of lords, you are the King of kings, Lord. Besides you, there's none. We have been taught that we are the small gods. We have come to you, Lord, for you are our God. Rakata Baba. Mashikanterebo. Our children will never beg bread. Our children will never beg for bread. Our houses will never lack. Our houses will never lack. We are the light of the world. We season the world. We are the salt of the world. We add flavor. Rakata. Reshekete. You are wonderful, Jesus. Father, may you bless your servants. Father, may you bless them as they go out. Father, may you bless them as they come in. As your servant David said, Lord, I will dwell in the house of the Lord forever and ever. The same way this day has been commissioned before you, we pray that you may give us the power. Let your fire burn in us, Lord, that we may have the desire to stay in your house. Father, we thank you. Father, we thank you, Lord. Rakata Baba. Praise God. Praise God. Prayer without sacrifice, it's nothing. Prayer without sacrifice, it's nothing. Just look at yourself. Just ask yourself, what am I going to give as an exchange of what I have received from heaven? Just ask yourself. It is time to give our offering. Just to tell God, this is a day that you are commissioned, and today we have given this as a covenant, that from every first week of the month, we must come to your house so that we can glorify you, Lord.
Rakata. Resekete. Ha ha. God, you're wonderful, Lord. Just go to your pocket. Look for your good offering and just come forward. Something that can please God. Please. Hallelujah. We give you all the glory, Lord. Just come with that what you have come to your house, to the house of God. Just offer your offering, Jesus. We give you the praise, King of glory. We give you the glory, Jesus. We give you the glory, Lord. Father, we thank you. Father, look at the way your servants are giving all this. It is not that they have nothing to take to. They had a lot of things to do with their money. They have a lot of things to do with their money, Lord. Lord, but they have decided that they will come to your house so that they can give out of the abundance of their heart, Lord. Father, look at them and bless them. Father, whenever they go out, whatever place they lay, they put their feet on, Lord, may they protect that place. May they protect that place. May they receive the things of heaven. May they receive the blessings of heaven. For your word says, King of glory, that once you will shake the heaven, once again you will shake the earth, you will shake it, Lord, and you will pour blessings that make it rich and add no sorrow. Father, we thank you and we bless you. Look upon your servants, Pastor Margaret, King of Glory. This is a vision that you placed in her heart. She has decided, Lord, I will not keep quiet with this. I must come forward so that I can share this bread with the people that you blessed before me. Father, may you bless her. Father, may you bless her going out. Father, may you bless her coming in. Father, may you bless the seed of her womb. Father, may you bless her children. May they never lack anything good in their lives. Remember the father of this house. Remember our bishop, my God. A man, a carrier of the vision. Father, we thank you because of him. May you continue giving him wisdom. May you continue increasing him in wisdom and in stature. Let him speak that which you have given unto him. Father, we thank you, and because of every leader representing this house. We thank you because of women. We thank you because of men. We thank you because of youth, Lord. We thank you because of every person, our children, even those who are in school. We soak them unto the powerful blood of Jesus. No weapon fashioned against them will ever prevail. Even if people will go to any witch doctor because of our children, but because we have entered into the presence of God, we render them useless in the name of Jesus. We render them powerless in the name of Jesus. And we soak, we surround them with the Holy Ghost fire. Whenever they think a point of evil, we reject it. We reverse it back to the center in the name that is above every name, the name of Jesus. Father, we thank you and we bless you. In Jesus' mighty name we pray. Can we celebrate for Jesus?
Amen, amen. Tusimame, tusimame, tusimame. Nataka niwabariki, nataka niwabariki. Najua ya kwamba umeacha kazi yako uingie katika nyumba la Bwana kujiunganisha na uwepo wa Bwana. Nataka niwabariki, na najua ya kwamba unapotoka hapa, naomba ukatoke na nguvu za Bwana. Mahali utakapoenda hakuna ukuta utasimama mbele zako kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Zaburi, Daudi anasema ya kwamba alikuwa kijana na sasa ni mzee, hajawahi ona mteule wa Mungu ameachwa, hajawahi ona mteule wa Mungu ameachwa, hata uzao ukiomba mkate. Tunasimama kwenye pengo kwa ajili ya Wa tumbo zetu mpaka generation ya nne, hakuna yeyote atakaoenda kuomba mkate. Hakuna yeyote atawaiomba mkate. Ukisimama kwenye madhabahu ya Bwana, ukisimama kwenye uwepo wa Bwana, hakuna yeyote atawaienda. Kizazi chako mpaka generation ya nne, hakuna yeyote atawaiomba mkate. Kwa ajili umelipia gharama. Tuinue mikono yetu tuombe. Baba, ni asante kwa ajili ya mchana wa leo, tunakushukuru. Tulikuita tangia asubuhi Bwana. Asante kwa ajili ya maono haya umepeana mahali hapa Mtakatifu. Tunaomba Mtakatifu ukazidi kunena nasi na jina lako litainuliwa milele na hata milele. Nakushukuru kwa ajili ya kila nafsi ambayo iliyoko mahali hapa Bwana. Naomba mfalme wa wafalme, kila ukuta ulio mbele zao Jehova Bwana zikaanguke kwa jina la Yesu Kristo lenye uweza. Mungu wa majeshi, pokea sifa zote. Naomba Mtakatifu watokapo hapa Bwana, wakatoke na nguvu zako, wakatoke na uwepo wako, wakatoke na nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa zote. Tupe tena mara tena kulinua jina lako, ukatuongoze na ukatutetee. Tupiganie Mtakatifu Jehova, pokea sifa. Asante kwa ajili ya watumishi wako Baba ambao wamehudumu mahali hapa Bwana, waimbaji Mtakatifu, naomba Bwana ukawatetee na ukawainue, wakaimbe wimbo mpya katika nyumba zao, wakaimbe wimbo mpya katika familia zao, wakaimbe wimbo mpya hata kwa huduma zao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya sadaka Bwana. Baba, naomba ukawabariki, watetee. Mungu wa majeshi, hawakuzuia hata mifuko yao, hawakuzuia hata fedha zao Bwana. Naomba Bwana ukawabariki, panua mipaka yao kwa jina la Yesu Kristo lenye uweza. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Makori, mbariki, panua Bwana mipaka yake Bwana. Asante kwa ajili ya uzao wa tumbo yake, watetee na ukawapiganie, wakaitwe heri. Na ni kwa jina la Yesu tunaomba pamoja na kumshukuru Bwana. Naomba tukatende jambo moja tunapoleta our programa ambao alikuwa ametuongoza siku ya leo. Naomba praise and the worship tukiongozwa vile tutaenda. Praise and the worship kwa madhabahu. Umekuja mapema, nilikuwa nikuite. Kuna ile style nataka kukuleta. Unajua tangia asubuhi ulishika hii mic saa 3 sharp. Saa 3. Na sijasikia akiitisha maji ama itishe maji ya ndimu. Mungu akubariki sana. Tunataka tumulete na huu wimbo Praise and the worship. Chukueni mic. Tulete Minister Rona na nishikiwe ichombo anapokuja atuelekeze, ili akituambia tukae hapa mpaka kesho ibada, atatuambia. Tutuambia tutoke, twende tujiandae tukuje, tutaenda. Amen. Na Bwana wabariki sana. Kuna huu wimbo unasema ya kwamba ametenda